Kama kitu unacho, thamani yake huwezi kuiona. Utaiona tu siku imeondoka. Na kuna thamani nyingine, au hicho kitu kikiondoka, gharama ya kukirudisha ni kubwa sana, na inawezekana wewe usikirudishe wakakirudisha wajukuu zako. Na kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Tutakuwa watu wa ajabu sana tukivuruga amani hiyo kwa sababu tu ya mitizamo yetu ya hapa na pale, kwa sababu ya kutofautiana mawazo. Tulinde amani yetu, tuiombee nchi yetu. Tuko hapa kwa sababu kuna utulivu kwenye nchi yetu. Kienda kila mahali wageni wanakuja. Moja ya faida tulionayo, achia faida za kijiografia, faida kubwa Tanzania ambayo tunayo ni amani, amani ambayo Mungu ametupa. Lakini shika sana ulicho nacho. Una kazi ndogo, shika sana. Una kazi kubwa, shika sana. Una mtaji mdogo sana, ushike sana. Kila mtu ashike sana alicho nacho. Na kama taifa tushike sana amani yetu, tuombee viongozi wetu, tumuombee rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jamani, mimi natembea nchi hii, hakuna mahali ambako hakutimki vumbi kwa maendeleo. Na sasa hivi nchi yetu, ngoja niwaeleze wana AIC, hatubishani tena maendeleo. Hata sisi wanasiasa hakuna mtu anasema hamjafanya, hiyo biashara imeshaisha. Habari ya maendeleo, tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu tumepiga hatua, tunapimwa na dunia, World Bank wakija wakitupima, tumetoka chini sana, tuko juu sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu.